Nimekuwa nikikupa mifano mingi sana pasipo ya kukupa na suluhu. Unaiona hii namba? Shika hii namba. Huyu ni mtu hatari sana. Naamini atakusaidia matatizo yako. Kusaidia.
Mganga.
Yeah. Chukua namba yake, mwelezee shida zako zote.
Sawa. Nashukuru.
Siri za boda boda kwenye vumbi la mtaa.
Shoga yangu. Nina taarifa hiyo shoga ya moto moto.
We usiniambie.
Ndiyo shoga yangu, sinajua wewe tena ndo mpokeaji. Mwenzako si nilikuwa ndani na wewe danga langu bodaboda.
We usiniambie.
Chupu chupu mume wangu atufume. Hey, alinipigia simu shoga yangu. Nikiwa nipo ndani na hilo danga langu shoga. Najimaliza. Ananipigia simu, mke wangu, mimi kazini siendi tena, kwa hiyo hapa nipo karibu na nyumbani. Wajua kuchanganyikiwa shoga. Nikamwambia danga langu ondoka na uchukue kila kitu. Shoga yangu alivyoondoka sasa. Mimi nikasahau chupi pale kwenye sofa. Na yeye sikaacha kondom tena ikiwa na uchafu ndani shoga.
Wewe.
Mume wangu alivyokuja akaniambia nataka kula shoga, nikamwambia sijapika mume wangu, ngoja niende nikakuchukulie chipsi. Naondoka narudi, mume wangu kakuta chupi, kakuta na kondom. Nikaanza kujiuliza shoga yangu. Nikamgeuzia kibao kuwa ile kondomu ni ya kwake yeye, katoka nayo kazini. Kama unavyonijua shoga yangu mimi sipoi. Mume wangu pale akajilizaliza akaomba msamaha, akaniambia mke wangu nisamee, hichi kitu nimetoka nacho mimi kweli, mke wangu nisamee. Upo mke wangu nakupenda, siwezi kurudia tena. Mambo yakaisha hivyo shoga yangu, na kati kondomu ni ya kwangu mimi na chupi ni ya kwangu, nilikubali, lakini kondomu sio ya kwangu. Mume kajiliza, kaniomba msamaha, mambo yameisha na maisha yanaenda kama kawaida.
Wewe mwana wewe. Ila una hatari. Kwani nyie wenzetu wanaume wa aina hiyo mnapataga wapi?
Shoga yangu, si wajua mimi mtoto wa kitanga, miuno tu.
Samahani kidogo. Simu yangu imezima chaji, sasa nilikuwa nahitaji kuwasiliana kidogo na wife. Kama bahati nzuri nimekuona hapa, nikasema nikusimamishe nikuulize angalau kama unaweza kunisaidia, kama simu yako ina credit ili niweze kumpigia mke wangu.
Yaani kwanza unanifurahisha sana bro. Yaani the way ninavyokuona, alafu unaniambia eti simu yako imezima, uniazime simu. Mimi nakuamini vipi? Maana siku hizi matapeli wengi bro hapa mjini. Yaani usije na pigo zako eti yo nazima simu nikupe simu yangu dakika 0 upite hivi. Hapana, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Nisikilize. Kama wewe ni tapeli hapa mjini, yaani katafuta watu wengine wa kuwaingia, sio mimi bro. Yaani tena achana na mimi kabisa. Yaani mimi napita tu from nowhere unaanza oh niazime simu sijui nimpigie nani na nani. Mimi nakuelewa vipi kaka? Hapa mjini zinduka. Mimi siwezi kufanya ujinga kama huu hata siku moja. From nowhere utake simu yangu. Alafu sikiliza nikwambie, hapa Dar es Salaam, sijui unanielewa. Hapa mambo ni mengi. Hakuna mtu anaweza kukuamini amini hivyo hivyo dakika 0 tu umekutana naye alafu akuamini. Sikiliza bro, achana na mimi kabisa, tena kaa mbali. We choko nini wewe?
Siri za boda boda kwenye vumbi la mtaa.
Kaka, kwema lakini
Siwezi kusema kwema.
Pole sana. Kwa nini unapigizana kelele na yule bwana mdogo?
Yaani kiustaarabu tu nimemsimamisha mdogo wangu, nikamsalimia, nikaomba tu kuwasiliana na mtu kwenye simu yake. Sasa cha ajabu yamemtoka maneno, ni kama ana ugomvi na mimi, ni kama ananijua, yani it's like alisha kuniona sehemu na tuna ugomvi wa asili. Sielewi yani.
Na hayo yote yametokana na nini? Yaani imekuwaje mpaka amepata nguvu ya kushauti kwako?
Shida yangu bana ilikuwa ni kupata simu tu ili niweze kuwasiliana na mtu kwa sababu simu yangu imezima chaji.
Ngoja tu nikusaidie hii simu yangu uweze kufanya mawasiliano yako unayotaka.
Okay, Shukrani sana.
Usimlaumu sana. Ujue haya maisha ya binadamu sisi tuna mambo mengi. Inawezekana ameamka na yeye hayuko sawa kutoka alipotoka huko. Kwa hiyo hivyo.
Niwasiliane na 07.
Vipi, mbona unampigia mpenzi wangu sasa?
Ndio maana anapagawa mume wangu, hawezi kuniacha hata nifanye nini shoga yangu. Yaani nitampa miuno mpaka achanganyikiwe na nitampiga matukio mpaka aelewe.
Sikiliza shoga yangu, mimi nina mganga wangu. Yaani huyo mganga ni kiboko. Unajua eh? Yaani unamfanya mwanaume wako chochote kile unachotaka. Hata ukimwambia aanze kutembea uchi barabarani, anatembea. Kwa hiyo wewe tu kama upo tayari nikukutanishe naye.
Hapo ndo napataka mimi, yani nimweke hapa. Hapa nishamuweka, lakini nataka nimfunike zaidi asiongee chochote. Niambie shoga yangu, mganga yuko wapi?
Kwani yupo mbali sasa? Wewe usijali shoga yangu. Chukua namba tu wasiliane naye.
Sawa shoga yangu, si unajua tena kwenye jambo langu sipoi.
Yaani sielewi kidogo, maana nimeandika namba alafu huku inatokea my love.
Kwa hiyo wewe una namba ya mpenzi wangu, alafu hebu nielekeze vizuri, una mahusiano naye gani huyo? Au umekosea namba?
Hapana, nimeitoa kichwani, yani naijua kindaki ndaki. We ni mpenzi wako?
Wa muda mrefu sana.
Mimi huyu ni dadangu.
Wow. Kwa hiyo nimekutana na shemeji bila kutegemea. Shemeji bwana, unajua haya maisha yana mambo mengi sana. Na hapa nakuja kusadiki maneno ya watu wa kale waliosema tembea uyaone mengi. Kutokana na shida yako wewe na yule bwana mdogo iliyonifanya nije hapa kutaka kuleta suluhu, imenifanya nitambue kwamba naenda kukutana na shemeji yangu kwa mara ya kwanza. Unaitwa nani bwana?
Bana, mimi naitwa Baisa.
Baisa.
Ndio.
Mahusiano yangu na dada yako yana makadirio ya miaka 3 toka nipo naye. Yes, kwa hiyo bahati mbaya sikuwahi kujitokeza kwenye familia yake, ndio maana hata wewe sikufahamu. Nashukuru nimekujulia hapa. Hivyo nikuombe kwa nafasi hii ya kujuana leo hii nipate nafasi ya kuzungumza na wewe, kwa sababu nina mengi ya kuzungumza yanayohusiana na dada yako. Tafadhali lakini nipe nafasi hiyo. Kama hutojali lakini.
Of course nina muda, tunaweza tukakaa kokote tukazungumza.
Eti eh? Kwa sasa hivi upo vizuri lakini.
Sasa hivi hamna shida. Nipo comfortable.
Sawa, naitwa Kitimbu.
Okay, shemeji.
Basi hakuna shida shemeji. Mimi nikushukuru sana shemeji yangu Baisa kwa kukubali kukaa na mimi hapa kuzungumza. Najua nimekatisha mambo yako mengi, lakini pointi ya msingi ni kwamba nikwambie tu mahusiano yangu mimi na dada yako yana kama miaka 3 kasoro hivi.
Miaka 3 uko naye kwenye mahusiano?
Yes, miaka 3. Na usishangae mahusiano yetu yakuwa yana muda mrefu, lakini pia yamekuwa ya siri. Ni yeye dada yako ambaye ndo alitaka sana mahusiano yetu yawe ya siri, kwa sababu nilishawahi kumwambia mara kadhaa kwamba anahitaji kuonana na familia yako ili niweze kumchukua jumla, lakini amekuwa mtu wa kukataa. Chenga chenga zimekuwa nyingi. Nikimwambia mimi nimechoka kuishi maisha ya kutokuwa na uhakika na wewe, ananiambia a, subiri muda ukifika utakuja kunichukua jumla. Na haraka gani? Kwa hiyo nimefurahi kuonana na wewe, na katika furaha yangu ni kuombe tu kwamba natamani sana Wewe uwe kama kijumbe wangu kwa mpenzi wangu, unifikishie taarifa na pia niweze kujua kuna kitu gani anacho kinachomfanya yeye asikubaliane na mimi katika kumuoa. Hilo tu.
Kile ambacho naweza kusema shemeji ni kwanza hongera kwa uvumilivu, kwa kuvumilia miaka 3 na mpenzi wako hayuko tayari kukutambulisha wala kukuruhusu muoe. Kingine ambacho naweza kusema, mimi nilitakiwa niwe na hasira kwa sababu labda ni shemeji yangu, unatembea na dada yangu na haujulikani kokote nyumbani. Lakini nikakumbuka kitu kimoja, japo wahenga wanasema mwenye dada hakosi shemeji. Nimeadmit it's okay, sina kinyongo na wewe, na kile ambacho naweza kukwambia ni kwamba hasomi, dadangu hasomi. Hakuna shughuli yoyote ambayo naweza kasema ilikuwa namshughulisha kiasi cha kwamba keep waiting, yani asikuruhusu wewe kumuoa. Kwa hiyo sijui kwa nini, lakini kile ambacho naweza kukuahidi ni kitu kimoja. Naomba muda kidogo niweze kuzungumza na dadangu, nijue kwa nini hataki kuolewa. Nitazungumza naye, nitapata majibu, kisha tutawasiliana ili nikupe majibu, ujue unafanyaje, unaanzaje na itakuwaje. Lakini kitu kidogo sana, very very minor, naomba unisaidie, usimwambie kama umekutana na kaka yake Vunga. Hakuna kitu chochote kilichotokea, ila mimi nitazungumza naye na nitakurudia wewe kukupa majibu.
Shemeji, mimi nimekuelewa sana. Nikuahidi tu kwamba sitamwambia mwanamke wangu kuwa nilikutana na wewe kaka yake. Simwambii. Ila pia nikuombe wewe uwe na ujasiri wa kuzungumza na mdogo wako ambaye mimi ndo mpenzi wangu, umuulize kwa nini hakuwa na utayari wa kutaka kuolewa na mimi. Nampenda sana dada yako na nina malengo naye makubwa, na nikuahidi kwa sababu tumekutana hapa, nikuahidi kwamba sina lengo la kumwacha leo wala mwakani. Na isingekuwa wewe kuwa shemeji yangu, yani labda rafiki tu wa kawaida, au labda kama ungekuwa ni mtoto wa kike, natamani nikwambie kwamba mmemlea vizuri. Mwanamke wangu mimi ni mtamu mtamu kiasi ambacho nashindwa hata kukueleza kwa sababu wewe ni shemeji yangu. Wewe Baisa. Baisa. Vipi ndugu yangu? Mbona hivyo?
Shemeji, nakuwaga na matatizo ya moyo, ila tuendelee.
Ukipata majibu naomba uje unishirikishe tafadhali.
Usijali shemeji, hilo limepita, mimi ngoja niondoke. Siku nyingine tutaonana.
Pamoja sana.
Okay.
Shemeji Baisa bwana. Tuendelee kuonana bwana.
Hapa hapa.
Ndio.
Sasa Steve, inatosha hapa hapa rafiki yangu.
Ndio.
Kuna sehemu hapa tu kidogo, kwa hiyo hata ukiendelea na safari sio mbaya.
Aha, manake nilikuwa nashangaa kuishi hapa tena barabarani, nikiangalia hapa karibu karibu hamna hata nyumba kiasi kwamba naweza kasema unaingia hapo kidogo, ikawa imenitia wasiwasi.
Jali kuhusu hilo, unajua kuna mtu huku anauza nyumba. Sasa aliniambia njoo uione kama utaipenda. Basi nikasema ngoja nije angalau niione, nikiipenda nitanunua, ila nisipoipenda nitakuwa basi tu.
Ah, ni sawa lakini huu mtaa sijui kama utauweza, manake huu mtaa huu bosi wangu. Kwenye mambo ya ushirikina upo vizuri. Ah, una wachawi huu mtaa. Yaani huu mtaa waganga kila sehemu, nyumba 4 5 waganga, nyumba 4 5 waganga. Na ndio maana huenda ikampelekea hata huyo jamaa kuuza kiwanja chake. Huenda pengine kwa ajili ya huo ushirikina.
Kumemshinda.
Okay, manake huku kuna wachawi, ushirikina, imani za kishirikina zipo zaidi huku.
Sana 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 sana. Yaani huku unaweza kapita nyumba tatu nne waganga. Wanapenda sana uchawi na ndio maana hata maendeleo yao kidogo yamekuwa hafifu, na ndio maana watu wanauza viwanja wanaondoka.
Wow. Hamna shida, wajua naenda tu kukiona. Na nikishaiona hiyo nyumba si ni boma anasema, kwa nitakuwa nimejiridhisha kama ninunue au nisinunue. Na tabia za mtaa huu tayari nitakuwa nimezijua kama ulivyoniambia. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo.
Sawa. Bwana, najua ya kawaida hayo.
Yeah.
Na tutaunganisha mwisho wa mwezi.
Kama kawaida.
Okay, sawa, haina shaka. Sawa. Basi ngoja niende bwana. Haya.
Sombo. Hey! Sombo. Hey! Sombo. Sombo. Sombo.
Nauita uita mzimu wa babu, nauita, nauita mzimu wa bibi, nauita, nauita mzimu wa babu, nauita, nauita mzimu wa bibi, nauita, nauita mzimu wa babu, nauita, nauita mzimu wa bibi, nauita, nauita mzimu wa bibi, nauita, nauita mzimu wa babu, nauita, nauita mzimu wa bibi, nauita, nauita mzimu wa babu, nauita, nauita mzimu wa bibi, nauita, nauita mzimu wa babu, nauita, nauita mzimu wa bibi, nauita. Tawile, karibu kijana wangu.
Asante dokta. Mganga.
Aliyekutuma kwangu nimeshamjua, ni kijana wangu anaitwa Chiko.
Mmoja
Yeye ndiye aliyekuelekeza hapa.
Kweli.
Weka kitanga chako cha mikono, vitanga vya mkono. Shida yako nimeshaijua. Wewe unasumbuliwa na mkeo, kuna mtu anatembea na mke wako.
Hilo hilo. Hilo hilo mganga. Kweli kabisa.
Wacha, unaweza ukanipa hicho ulichokuja nacho kinachomuhusu huyo kijana. Nauita mzimu wa bibi, nauita, nauita mzimu wa babu, nauita, nauita mzimu wa bibi, nauita, nauita mzimu wa babu, nauita, nauita mzimu wa babu, nauita, nauita mzimu wa bibi, nauita. Chonde chonde nyamalungue, nyamalungue, chonde chonde nyamalungue. Wacha kijana wenyewe si ndo huyo?
Ni huyo huyo. Ni huyo huyo anatembea na mke wangu.
Siri za boda boda kwenye vumbi la mtaa, wanapekeka wake za watu, nyumba za kulala.